Mimi niko na maneno machache kusema. Ya kwanza, mimi ndio chief whip, so nataka kuongea ndio rais amalize. Mimi, what I want to say is that we are highly condemning what happened to Albert Ojwang, na sisi kama vijana tunakashifu vikali sana matendo hayo. Hiyo mauaji ilitokea kwa njia ambayo haifai kabisa, na mimi nataka kuhimiza, na nimeona wabunge wamefanya kazi mzuri, wameweza kuinterrogate police officers kuanzia IG, wameweza kuinterrogate DCI, wameweza kuinterrogate IPOA, na hapa kuna mchezo ambayo inafanyika hapa. Are we together? Kuna mchezo ambayo inafanyika hapa ya kwamba DCI inaanza kulaumu OCS, OCS pia inalaumu DCI. Sasa sisi ile kitu tunataka ya kuona ya kwamba sisi kama vijana tunataka kuona kama haki imetendeka, na mimi nataka kuambia rais, hawa watu ambao umewachagua umepewa kazi wakusaidia kufanya, hawa watu ndio wanakuangusha, hawa watu ndio wanakulet down, ambao wanataint jina yako, unakaa mbaya. Sasa watu kama hawa unafaa uwatoe na uwaweke kando, kwa sababu wewe unawapea kazi na nia mzuri. Ikiwa unasema ya kwamba charity begins at home, uweze kuwapea kazi kama watu ambao wanatoka kwa jamii yako, isionekane ya kwamba wewe mahali unatoka watu wenu hawana kazi. Sasa wewe ukiwapea kazi wanaharibu, wanaanza kukufanyia maneno ambayo haifai. Kwa hivyo what I want to say, me and all Kenyans, we want to call for justice for Albert Ojwang. Before he's buried, we want to see those who did this act are behind bars, and that is when Albert Ojwang will be laid to rest in peace. Otherwise, asanteni sana.